وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه. معنا الحديث الحادي والأربعون. Tukiendelea na hadithi ya 41 katika kitabu chetu cha Alimamu Nawawi rahimahullahu taala, an Abi Muhammadi Abdillah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Hadithun hasanun sahih. Amepokea Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, amesimulia anasema, amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, la yu'minu ahadukum, hatakuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan lima jitu bihi, ni yenye kufuata sheria niliyokuja nayo. Na hadithi hii ina mafunzo makubwa sana. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilmin, hivi umemwona yule ambaye aliyeyafanya matamanio ya nafsi yake ndiyo Mungu wake. Huu ni mtihani ambao umewasibu Waislamu wengi hivi sasa. Mtu anafanya mambo kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake, haangalii sheria imenielekeza nini. Kile ambacho nafsi inaona kwamba ni halali inafanya, na kile ambacho nafsi inahisi kwamba ni haramu, hata kama ni haramu, basi nafsi inaweza ikawa inafanya bila ya kujali. Watu wengi wanachuma hivi sasa, lakini machumo yao mtu hazingatii kwamba hii ni halali au haramu. Na katika mambo mengi watu wanatanguliza matamanio ya nafsi zao, na Allah ameeleza kwamba hakuna adui mkubwa kama adui wa nafsi na matamanio ya nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila, hivi huyu unakuwa rafiki yake mtu ambaye anayefanya matamanio ya nafsi yake ni ndiyo Mungu wake, ndiyo mwongozo wake. Mwongozo ni kitabu na sunna na sheria iliyokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fala wa rabbika, basi naapa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatakuamini hao, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndiye hakimu, fima shajara bainahum, katika yale mambo ambayo wamezozana baina yao. Kisha unapotoa hukumu, thumma la yajidu fi anfusihim, wasipate katika nafsi zao harajan, uzito wowote, mimma qadaita, katika ile hukumu utakayotoa wewe Muhammadi, wayusallimu taslima. Kwa hiyo hakuna jambo zuri kama kumfanya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ndiyo mwongozo na ndiyo dira. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Masahaba ridwanullahi alayhim, hao ndio ambao Allah amewapa mwongozo, basi kupitia mwongozo wao na sisi tuwaige. Tashabbah bilkirami in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuh bilkirami falahu, watakiwa Muislamu ujishabihishe na watu wema hata kama hujawa mfano wao, kwa sababu kujishabihisha nao ni ufaulu na ni jambo zuri katika maisha ya Muislamu. Wabihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.